Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kuna tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Kiukweli tuko na Konde Boy. Kiukweli Harmonize naona this time ameamua kweli kuwa single, kwa sababu unaona ameamua kuwa motivation speaker. Ameamua kuwa anatufundisha tuishi single. Na leo bana kuna video ameamua kuipost kwenye page yake ya Instagram akijaribu kutuambia, anatuomba kabisa, jamani, kama upo single basi endelea kuwa single, kwa sababu unapoamua kwamba eti nataka niongeze mtu mwingine, moyo wako huu alafu ongeze mtu mwingine, je, huyo mtu ambaye unataka kumuongeza umeagana naye kwamba hatakuja kukutenda, hatakuja kukuchiti, kwa sababu unakuwa naye alafu mwisho wa siku mauzuza yanakuwa ni mengi sana. By the way, siku hizi mapenzi yameshakuwa vile, yani kiukweli ni vitu ambavyo vinaumiza sana ukianza kuvitafakari, kwa sababu unakuwa kwenye mahusiano, let's say una mke wako na mpenzi wako, alafu yule mwanamke bado anakuwa na watu wengine pia, anakuwa na watu ambao anachat nao, anafanya nini, yani bado wewe anakuchukua kama vile ni mtu tu wa ziada, licha kuwa umemweka ndani, unamhudumia, unamlisha, unafanya nini, lakini still haku appreciate kama jinsi unavyotaka wewe, umeona. Kwa hiyo inafikia hatua let's say unajua huwa anaanza mtu mmoja afu baadaye inakuja kuwa wote mnabidi mwanze kufanya tabia. Kwa mfano umeanza wewe mwanamke kuonyesha dharau, unakuwa na wanaume wengine labda una chat, unafanya nini, sometimes mwanaume anavunga tu kama vile hakuoni, alafu mwisho wa siku anasema kwamba okay, acha na mimi nipite njia hii, kwa sababu kama yeye anafanya hivyo basi na mimi acha nifanye. Umeona? Kwa hiyo inaweza kuwa umeanza mwanamume, umeanza kumchiti mwanamke wako, unamchiti sana, unamchiti sana, itafikia hatua point mwanamke atachukia, atasema kwamba okay, huyu sasa imeshakuwa too much, acha na mimi nianze kufanya. Na akishaanza kufanya, mwisho wa siku ndio maumivu kwenye ndoa, maelewano yanakuwa hayapo, unaweza kuumia, unaweza kupata stress wakati wewe mwenyewe ndio kumeanzisha. Umeona? Kwa hiyo sometime Harmonize anakuambia kama upo single kwa sasa hivi, basi kuwa single, endelea kuwa single na furahia maisha, lakini usitake kuchukua kuingia kwenye mambo ambayo kiukweli yatakuja kukuumiza kichwa baadaye. Harmonize ameweza kuposti hiyo video, tutakuwekea hapo kuweza kuisikiliza, lakini pia tuje tuone pia wadau wanasema nini kwenye comments baada ya Harmonize kuwa amesema kwamba ukiwa single sometimes una enjoy maisha kikweli, unafanya unakuwa huru, unafanya vitu vyako ambavyo unataka kuvifanya. Sikushauri jamani uwe single kama unaweza kumpata mtu ambaye mnaendana naye ukaoana mkafanya nini, mimi nakushauri pia ishi naye, lakini kuwa na tahadhari sana. Kama ni mwanamke tumeambiwa tuishi nao kwa akili sana. Kama ni wewe mwanamke pia ishi na mwanaume wako kwa akili sana pia, mchunguze hivyo kabla mjafikia maamuzi ya kusema tunaishi wote pamoja. Okay, tuangalie kwanza video.
Hi fam, this is Konde Boy, and today I want to tell you something very very serious. Nataka nikwambie kitu cha muhimu sana. Hiyo nafasi ya kuwa single unayo, itumie vizuri. I think I gotta pause the music. I have to pause the music. Nikwambie hiyo nafasi ya kuwa single ulionayo, wengi wanaitafuta, usichukulie for granted. Usichukulie for granted, and I dare you. Usijishawishi, si oh, mimi nataka kusettle. Huyo unataka kusettle naye umeagana naye? Are you sure? Na nikikuangalia naona moyo wako ni mdogo sana. Moyo wako ni mdogo sana. Yeah. Kama moyo wako tu ni mdogo unashindwa kuhandle, ukichukua na moyo wa mtu mwingine ukajumlisha mioyo miwili utakufa. Stay there, stay single, love yourself. Usijaribu, I dare you. Usijaribu. Utanikumbuka. Stay single, stay plenty. Stay relax. Unajua sasa mapenzi utapata hata nafasi ya kuangalia TV hapa mpira Jumamosi.
Kama tuangalia video, Konde Boy akaja akasema kwamba you got it, umeipata eh? Single again, ujipende mwenyewe. Wasa kwamba fala nini, nikae single kisa wewe umerogwa na Kajala? Siwezi, huo ujinga. Wasa kwamba ukipitia komenti nyingi za Watanzania inaonyesha ni jinsi gani hii nchi imejaa watu walio na akili ndogo tena zenye chuki kubwa, hasa kwa Watanzania wenzetu wanaopiga hatua. Tunapaswa kujivunia mchango mkubwa sana alionao Diamond Platnumz kwenye industry yetu ya mziki wa Afrika. Amekuwa mfano mkubwa sana wa kuigwa. Leo hii hata hao wanaojiita wafalme wanaiga kila kitu kutoka kwake. Amefanikiwa kubadilisha sanaa ya mziki kuwa biashara tena yenye pesa nyingi sana. Mapinduzi aliyofanya Diamond anastahili kupewa tuzo ya heshima, tena sio ya udaktari bali uprofesa kabisa.
Watanzania huwa hatuna desturi ya kupenda vya kwetu. Tunajiuliza kila siku kwa nini wasanii wetu hawafiki mbali hata kwenye tuzo za nje, lakini sisi wenyewe hatuwapi kula yenyewe hatuwapigia. Tofauti na Nigeria na nchi zingine, wao wanapenda na kuheshimu sana wasanii wao. Hatutaona mchango wote wa Diamond leo kwenye industry ya muziki mpaka siku atakapokufa, kama ilivyokuwa kwa Kanumba. Na leo hii Bongo Movie nayo ishakufa na haina hali na ina hali mbaya. Binafsi nampongeza sana Diamond kwa ubunifu mkubwa sana alionao, na anajituma sana na anastahili heshima kubwa sana katika nchi hii ya Tanzania. Hivyo tu nimewasilisha mimi. Okay, huyu ndiye ameamua kuja kuongea issue ya kuhusiana na Diamond Platnumz. Okay, tutarudi baadaye. Wanasema dogo moja ana sabufa na beseni la vyombo na godoro, ana pisi 4 na zote kali, na wewe una magari, unaishi mjengo mzuri, lakini unasema upo single. I say jamaa yangu, inabidi uende kwa Mwamposa ukaombewe. Umerogwa kakangu, sio bure. Kwamba mwamba yeye ana bufa, alafu ana godoro moja, alafu analala chini, alafu ana pisi 4, ana warembo wanne wakali wote, alafu Harmonize ana magari makali, ana nyumba nzuri, lakini hana mwanamke, anasema tuishi single, atakuwa amerogwa sio bure. Anasema tumeshashtukia, unataka tuteseke wote. Kuwa na mke ni raha sana jamaa. Acha utushawishi sisi tuingie kwenye usingo, wakati kuwa na wife ni raha sana. Nasema mwenyewe ni shabiki yake kindakindaki, ila sijafuatilia ngoma yake, nitaikumbuka nikiwa single. Wanasema kwamba I'm single again. Wanasema kwamba unatuambia kuwa single, mjeshi na wallpaper ya simu yako ni mwana mwanamke, na ni mwingine ameona kama mimi nilivyoona kwamba kuna mwanamke pale. Wanasema huyo atakuwa ni mtoto wake. Wanasema love is a beautiful things, if and only if you are find your soulmate. Wanasema masingo mnifollow basi. Wanasema nakubali jeshi, mimi ndo nataka hiyo hivyo. Wanasema kwani wasanii wasipovaa heleni kipi kitatokea? Wanasema single hakuna maisha mengine ya dabu matamu sana, asikwambie mtu. Usingo unaweza ukauishi, ila unaweza ukachanganyikiwa baadaye. Huna hata kukwambia uko wapi muda huu. Hapana, hebu muone daktari akushauri kisaikolojia, unazidi kuharibika mzee baba. Huwezi kuwa single muda wote. Wasema kalukia lukia mapenzi yote yakagonga ukuta. Sasa anashauri wengine kuwa makini. Mapenzi ya mitandao yatadumu vipi? Kila step unaposti, kila kitu unaposti. Huwezi kudumu na mpenzi wako mzee baba. Cha msingi tu nikwambie pore, pambana tu, I dare you. Maana yake ni nini Konde Boy? Sasa kwamba kama yamekushinda wewe usitutishe sisi, usifanye kuwa motivation speaker. No matter what, no matter what, no matter what, ushakuwa motivation speaker sasa hivi. Naona mambo yazidi kuwa magumu sana kwako. Kwa sababu Harmonize, samahani bro, nataka kurekodi music bro, sitaki kuchochote kutoka kwako. Kwa kwamba sana mjumba muda, sana mjuba muda ni wa kula msuba tu. Kwa sababu mkijipata kwenye mapenzi mnatushawishi na sisi tuingie kwenye mapenzi. Mkiachwa mnaanza kutuambia oh, mara mapenzi ni mabaya. Tuache na sisi tuyaone ni ubaya wake, maana wewe umeacha kuwa na mwanamke kwa sababu umeachwa. Unasema kwamba nakubaliana na wewe mzee baba, mapenzi bana ni shida tu, ni changamoto sana. It's better to stay single forever. I really appreciate you my nigga. Anasema kwamba ushakuwa motivation speaker now, kisa tu umeachwa. Wanasema kwamba I got you bro. This is a point. He's a talking about to be single, but look, his screen phone, you'll see female there. Kwamba ukiangalia anakuambia yuko single, lakini simu yake inaonyesha kwenye wallpaper pale imeonyesha kuna mwanamke ambaye akamweka. Kwa hiyo anadanganya eti yuko single. Single gani mzee baba? Acha kutufanya sisi ni wajinga. Usitufanye sisi ni wajinga. Okay, bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Je, wewe una maoni gani? Na wewe comment yako hapo chini sipita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kwa channel hii ya Tugeza Online, na kuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo daily.